When you close the Bible, God is existing.
Unapoifunga Biblia bado Mungu yupo, lakini Biblia
But the Bible is just coming in our life to review who God is, the way He's operating.
imekuja kwenye maisha yetu ili kutufunulia Mungu ni nani na namna gani anavyotenda kazi.
The Bible, it just came to give us a very smooth way to understand our beginning, to understand who God is, to understand the way He's operating, to understand easy that there is somebody who made a human being.
Biblia imekuja kutupatia njia rahisi sana ili tuelewe mwanzo wetu, tuelewe Mungu ni nani, tuelewe namna anavyotenda kazi, tuelewe kirahisi kwamba yupo aliyemuumba mwanadamu.
So the Bible is the book that is giving us the assurance and to review God so that we can believe easy.
Kwa hiyo Biblia ni kitabu kinachotupa uhakika na kumfunua Mungu ili tuweze kumwamini kirahisi.
The Bible, why is important?
Biblia kwa nini ni ya muhimu?
Is the easiest way to know the way God is operating.
Ndio njia rahisi zaidi ya kujua utendaji wa Mungu.
So the Bible just came in your life to review how good is.
Kwa hiyo Biblia imekuja kutufunulia jinsi gani Mungu alivyo mwema.
The Bible is reviewing us that when God is reacting, He will do 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Biblia inatufunulia Mungu anapokasirika atafanya 1 2 3 1 2 3.
So the Bible came to our life to give us the easiest way
Kwa hiyo Biblia imekuja kwenye maisha yetu kutupa njia rahisi
of walking with God,
ya kutembea na Mungu,
communicating with God.
kuwasiliana na Mungu,
Because no one
kwa sababu hakuna hata mmoja
he could have kind of the easiest faith of believing God
angekuwa na njia rahisi ya imani ya kumwamini Mungu pasipo kuwepo Biblia.
without the Bible. No one.
Hakuna hata mmoja.
So the Bible came in our life because God did not want us to struggle
Kwa hiyo Biblia imekuja kwenye maisha yetu kwa kuwa Mungu hakutaka tupate shida kama kwa wengine.
like others. Remember, there were no Bible in the days of Adam and Eve.
Kumbuka, Biblia haikuwepo kipindi cha Adamu na Eva.
God was communicating by faith,
Mungu alikuwa anawasiliana nao kwa imani,
but they were not kind of this beautiful thing that God gives us.
lakini hapakuwa na kitu hichi kizuri ambacho Mungu alitupa sisi.
That's why the man who is seeing Bible as a useless thing
Ndio maana mtu anayeiona Biblia kama kitu kisicho na maana
is one of the most demonic person.
ni mmoja kati ya mtu wa kipepo kweli kweli.
The way to know this man is a demonic man
Njia rahisi ya kumjua huyu ni mtu wa kipepo
is the man who is just trying to remove your mind from the Bible.
ni mtu ambaye anauondoa ufahamu wako katika Biblia, kwa sababu kwetu sisi
Because to us, Bible came to give us the easiest way
Biblia imetuletea njia rahisi
of knowing the source of man,
ya kujua mwanadamu chanzo chake ni nini,
of knowing where we are coming from,
ya kujua sisi tunatoka wapi, kujua namna ya kutembea na Mungu,
of knowing how to walk with God, of knowing how to believe God.
kujua namna ya kumwamini Mungu.
My dear, don't be deceived.
Mpendwa, usidanganyike, kuna Mungu
There is a God when you close the Bible.
unapoifunga Biblia.
And the Bible is one of the most beautiful book
Na Biblia ndio moja kati ya kitabu kizuri sana
that a man received.
ambacho mwanadamu amekipokea.
Oh, there was from white people.
Ilitoka kwa wazungu.
Who told you?
We nani amekwambia?
Everything has a history.
Kila kitu kina historia yake.
The issue is not where it's coming from.
Swala la msingi sio kwamba hiyo historia imetokea wapi, tayari nimeipata,
The issue, I get it. Because God can use anyone to be a messenger,
kwa sababu Mungu anaweza kumtumia mtu yeyote kuwa mjumbe, hata kwa namna mbaya.
even in bad way. Oh, the Bible is a white people. This is, they manipulate us. It's a lying.
Ni uongo.
They cannot manipulate something that is bringing life.
Hawawezi kutudanganya kwa kitu ambacho kinatuletea uzima.
Even them, they were commanded to deliver it.
Hata wao waliamriwa watuwasilishie,
It was not in their own ability.
haikuwa katika uwezo wao wenyewe.
Because among the things came in the world
Kati ya kitu ambacho kimekuja duniani
to discipline a man is God's word.
kumwadabisha mwanadamu.
Imagine how world could be.
Hebu fikiri ulimwengu ungekuwaje,
How the world could be in our generation without this word.
dunia ingekuwaje katika vizazi vyetu hivi pasipo neno hili
That you are saying white people, they delivered it.
ambalo tunasema ni wazungu ndio wametuletea.
A foolishness.
Ni upumbavu tu huo,
Revenge. Hatred.
visasi, chuki, chuki, kwa sababu watu hao walifanya kitu fulani.
Hatred. Because those people, they did something. How many wrong we did?
Sisi ni makosa mangapi tumefanya?
How many our grandfather, mother, they were witch?
Ni babu zetu na bibi zetu wangapi walikuwa wachawi?
Why don't revenge to them?
Mbona tuwalipe kisasi?
Lack of understanding.
Kukosa tu uelewa.
The one who saying this Bible
Anayesema Biblia hii ni mbaya,
is bad, he has his own mission behind.
yeye ana mkakati wake.
This Bible is not used because this Bible is telling us who Jesus is.
Biblia hii asiitumie, kwa sababu Biblia hii inatuambia Yesu ni nani.
Praise God. Hallelujah. Bible is one of the most beautiful book
Biblia ndiyo moja kati ya kitabu kizuri sana
that came upon our life
ambacho kimekuja kwenye maisha yetu
to review who God is.
ili kumfunua Mungu ni nani.
God is mighty.
Mungu ni mwenye uweza.
My sons, God is mighty.
Wanangu, Mungu ni mwenye uweza.
My sons, God is more powerful.
Wanangu, Mungu ana nguvu mno.
Don't pray about it.
Usicheze na hilo.
We cannot even explain how mighty he is.
Hatuwezi hata kuelezea jinsi gani alivyo mkuu.
The level of us to know God
Kiwango cha sisi kumjua Mungu sasa
now, when only 2%
ni 2% tu.
all human beings, those who believe in Christ Jesus and they believe in God, the last understanding about God is just 2%.
Wanadamu wote wanaomwamini Yesu Kristo na wanamwamini Mungu, uelewa wao kwa habari ya Mungu ni 2% tu duniani kote.
All the world understand whatever you can understand.
Elewa namna yoyote unayoweza kuelewa.
No one has a 10% of understanding God.
Hakuna mtu yeyote mwenye uelewa wa 10% juu ya Mungu, kwa sababu Mungu ni mkubwa sana.
Because God is mighty. Hey, you can't explain.
Hauwezi kumwelezea,
You can't explain.
hauwezi kumwelezea.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.